Yeah, welcome back again to DNTV, where we give you the latest trending news about politics, entertainment, celebrities, and also people. If you're new in this channel, kama kawaida, remember to subscribe, hit the notification button, like, share, and also leave your opinion in the comment section below. So, in this video, we are talking about four things. First, bribery and corruption by police officers. The second one, abuse of power during traffic spots. The third one, arrogance by the wealthy or social media influencers, and not only social media influencers, but also the rich people. And the fourth one is the gap between ordinary Kenyans and the elite. Why all these four? If you know a Kenyan trader by a name Raymond Omosa, known on social media as KenyanPrince, yesterday, while he was driving one of his expensive car, he was flagged down by a police officers. Wenye hawajui kuflagged down means he was stopped by a police officer. The reason for the stop is unclear in the video, but it was likely, not but maybe, it was likely a routine check, possibly for the license, insurance, or compliance, something like that, but it have not shown in that video. KenyanPrince reacted with visible anger and frustration, and he began questioning the officers aggressively, at which Kenyans hawakufurahishwa na jambo hilo. But bado kuna wengine ambao walifurahishwa na yeye. So KenyanPrince aliuliza huyo police officer, "Mbona unanisumbua?" Which when translated in English, it's "Why are you bothering me?" The other one, "Mimi si rika yako." When translated, "I'm not your age mate." He implied that the police target certain drivers, especially those with nice cars, to intimidate or extort bribes. Mimi naweza kubaliana na yeye kwa sababu it's not the first time nimebebwa na gari ama nini because I don't have a car. Unaona police officer wanakusimamisha, Hawajui kama uko na, bado wanakusimamisha, alafu unaona wanapatiwa 100 bob, 200 bob, 50 bob, wanaachana na wewe. But before we continue guys, let's check this video in order you can understand what I'm saying. Yeah.
Nimeshuka, nimesimama, nimeshuka. Nimemgonga wapi? Nimemgonga wapi? Wacha bwana, mimi si rika yako wewe.
Yeah, my people, you have seen that video, and I'm supporting KenyanPrince because hii Kenya ukikaa rahisi, hey, ukikaa rahisi hii Kenya uta end up losing, utaibiwa kila kitu. So the video, why did it go viral? First thing, he used disrespectful or arrogant language, which many saw as a prideful and inappropriate, especially toward a public officer. The second one, others felt he exposed a real issue. Some traffic police officers harass motorists, especially those in they assume have money. Na si pesa pekee, hadi kuna wengine bado wanatua harass tu hivyo hivyo ili at least wapate 100 bob, 50 bob and others. The third one, he filled or allowed the filling of the exchange, a bold move which added drama and visibility. And the fourth one, the incident quickly became a symbol of class conflict. Why class conflict? It's like it's the rich versus everyday police officers. Hii ni kama inamaanisha The traffic police officers hawafai kusimamisha the rich people. Kwa sababu hiyo video ambayo tumeweza kuiona, KenyanPrince yani anaongea tu, anamuuliza ati, "Oh, mimi si rika yako," vitu kaa hizo ndizo ambazo tunashindwa. A normal police officer ataweza kusimamisha a rich person? Public also imeweza kureact, kuko na several reactions and some supporters of Prince, of KenyanPrince, wamesema kuwa he was standing up to corruption and that's a stick. Kama KenyanPrince alikuwa na makosa, huyo polisi angemwachilia hivi hivi. Mbona KenyanPrince atoke kwa gari waone ni KenyanPrince akakataa kumshika kama alikuwa na makosa? So alikuwa anataka apatiwe tu kitu kidogo aachane na hii maneno, na ndio maana I'm supporting KenyanPrince because kama kungekuwa mtu mwenye ako na uoga ange end up kutoa hiyo hongo. So the second one, the supporters are supporting KenyanPrince that he exposed our police profile, people with nice cars, and tried to extort them. Not only people with nice cars, but also hao wengine small small people, kwa sababu si mara ya kwanza guys, Kenyans, we all know that police officers, traffic police officers usually take hongo. Na DC traffic police officer hadi hao polisi wengine, unaenda kushtaki kitu, kuripoti kitu pale kwa police station, unaambiwa ati utoe ati pesa ya mafuta ya gari yao ndivyo ya kuja wa arrest that person. You know, that's small small petty issues. That is corruption. So my people, the officer may have abused the power and Prince was just defending himself. Yeah, nimekubaliana na huyo mtu kwa sababu huyu police officer kama angekuwa na makosa angeachilia KenyanPrince aende. And that's why huyo supporter wa KenyanPrince anasema this officer may have abused power and Prince was just defending himself. Yeah, haustahili ati kuwa ati mrahisi, you must defend yourself. So and also kwenye kuko na supporters, there are critics and they say that KenyanPrince acted arrogantly and disrespectfully to someone just doing their job. Yeah, in that video umeanza kusikia KenyanPrince akisema ati, "Oh, unadhani mimi ni rika yako nini?" That is elitism. Kwa sababu KenyanPrince anaona kona pesa, anaona hii si ligi yake ambao wakubishana na yeye. That is what we call a disrespectful way. So the second one, critics of KenyanPrince amesema kuwa his tone of "I'm not your rika" shows elitism and "Do you know who I am" is a attitude. That's a stick. Hiyo ni correct. Hiyo tumekubaliana na yeye kwa sababu hiyo ati "I'm not your rika." What's that? Eh? So the other thing KenyanPrince anafaa afanye kama ni kujidefend, achukue kuja na video aseme, "Oh, kulikuwa hivi na hivi, that's why alikuwa mharsh," so that Kenyans kwa social media wasianze ati kusema, "Oh, unajua lazima kukuwa na a lot of critics." So the other critics walisemaje? If he had nothing to hide, he should have cooperated instead of fighting back. But let me tell you, huyu police officer si ati alishindwa kuarrest KenyanPrince. Hiyo video tunaona kuko na over over ambayo inampikia, wanaongea na yeye, so ako na backup already. Msiseme ati nothing ati to hide, he should have cooperated instead of fighting back. No, heri kufight back because hapo angekuliwa pesa pesa tu ya ujinga ujinga tu, na tunajua tu vizuri police lazima uchukue hongo.
Na the other day Murkomen alisema ati police corruption and bribes nini, hiyo ni pesa ati ya mafuta. You know, vitu zingine. And so this video or hii kisanga ndo maana nilikuwa nawaambia inaleta a big picture of bribery and corruption by police officers. First thing, kama huyu KenyanPrince alikuwa na shida, angepelekwa ndani ama andikiwe charges. The other thing ambayo tulikuwa tunasema is abuse of power during traffic stops. Hii imekujaje kwa hii video? Maybe KenyanPrince alikuwa anasimamishwa aitishwe license and some other compliance, but instead alionekana kuwa harsh hadi maybe police officer aliogopa kumuitisha hizo vitu kwa sababu anaona huyu ni kaa tajiri na vile alikuja kuwa ameongea. The other thing, the third one, arrogance by the wealthy and social media influencers. Hiyo hadi inakuja inafaa ikuje hapa kwa the gap between ordinary Kenyans and the elite, kwa sababu hao social media influencers see the ordinary Kenyans. Ndio maana unaona mtu kaa KenyanPrince akijichocha hivyo. So manze, this must stop. This must stop. If it's corruption, hongo iishe na hizi vitu zingine ziishe, but hiyo haiwezi isha. Lakini kuongea tu kweli Kenyans, whether you are supporting KenyanPrince or not, the video has sparked a national conversation about police conduct and the attitude of young wealthy influencers manze. So remember to stay tuned and also subscribe. Na manze mkumbuke, msikuwe na kiburi sana, na pia usitikie kubebwa ufala na mtu yoyote. Remember to subscribe and also stay tuned. Yeah.